Naam Sheikh, nimetaka unifasirie hii aya Allah aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa mujibu wa hiyo aya, sisi tumeumbwa kwenye udongo Wa fiha nu'idukum, kisha Allah anatuambia na huko huko kwenye udongo ataturejesheeni huko huko. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na huko kwenye udongo atatutoweni mara nyingine. Sasa hapa aya inanichanganya kidogo, huenda ni uelewa wangu mdogo, ila inshallah madama niko na shekhi wangu natarajia hapa utanisaidia kuniweka sawa. Ila kusema na mimi niwe na fikra hiyo ni kutokana na shekhe mwingine hapa ametuzungumzia kama sisi asili yetu ni kwenye manii, akatoa hii aya.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wakafa fakam ata wa kam latafa wassalatu wassalamu ala mustafa amma ba'd. Ahsant ndugu yangu Mujahid, umeniuliza swali hili la kuhusu aya kwenye Qur'ani, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Allah anasema katika udongo huyo tumekuumbeni na kwao tutakurejesheni, yani kifo, na tutakutoeni kwao, yani katika kuwafufua. Sasa unasema kama mmekuwa mnajua kwamba asili ya mwanadamu ni udongo, lakini kuna shekhe hukumtaja jina, anasema kwamba pana, asili ya mwanadamu ni kwenye manii ambayo ni maji. Sasa sahihi ni nini? Masala haya nimefika na ikalia kikao kizuri, kwa sababu yakinifikiaga masala ambayo sijafanyia utafiti katika vikao vyangu, huwa anakuwa naikalia ili nami nifaidike. Nimeyatazama kwa jicho la tatu na nimefaidika sana alhamdulillah, na nimepata vitu ambavyo nilikuwa sina navyo. Haya masala ukichunguza ulama kuna kauli tatu ndo ambazo nimeziona kwenye vitabu mpaka hivi sasa. Kauli ya kwanza ndo kauli ya wengi ya jumhuru alulama, wanaona kwamba zile aya zinazozungumza kama mwanadamu aliumbwa kwenye udongo inakusudiwa ni Adam baba yetu ndo anakusudiwa, ama sisi wengine sisi ni kwenye manii au kwenye maji. Hiyo ni kauli ya kwanza na ndo kauli ya wengi katika ulama. Kauli ya pili wanasema hapana, mwanadamu aliumbwa kwa maji na udongo. Kila tonya la mwanadamu la maji limechangwa na udongo, au la manii limechangwa na udongo. Hiyo ni kauli ya pili. Na wana science wengi wanaipiga jeki, wasiokuwa Waislamu hata waliokuwa Waislamu kwa leo. Tutanukuu baadhi ya ishara zao. Na kauli ya tatu inasemekana kwamba hapana, malengo ya kumuumba mwanadamu kwenye udongo ni chakula anachokila yeye mwanadamu, ni chakula anachokila yeye mwanadamu. Anakula chakula kutoka katika udongo. Yani mpaka wewe uwe na manii ni kwa ule ugali wako umekula, unga umetoka katika mhogo, mhogo umetoka chini ya udongo, kwenye maharage, kwenye kabunga, kwenye mchele, wanataka tongotongo za mtume wenye wanapendaga sana wali, yote yanatoka kwenye udongo. Hiyo ni kauli ya tatu. Kwa kauli kwanza, kwa kauli ya nne, tutaichakachua na yenyewe vizuri. Inasema kama naam, mwanadamu aliumbwa kwenye udongo, yaani hata watoto wa Adam wameumbwa kwenye udongo umechangwa na maji, lakini jinsi yalivyoumbwa haijulikani. Yaani hii kauli ya nne inatofautiana na kauli ya pili, kwamba kauli ya pili wenyewe wanazungumzia namna jinsi mwanadamu aliumbwa kwenye udongo, yani watoto wa Adam walivyoumbwa kwenye udongo. Lakini kauli ya nne tunaweza tukachukua faida kwamba wenyewe wanathibitisha kwamba naam, na watoto wa Adam waliumbwa kwenye udongo, lakini hatujui namna jinsi walivyoumbwa. Lakini kauli ya pili wanaonyesha jinsi walivyoumbwa. Na hizi kauli fihi tadarub shay'an ma, kuna kugongana, inabidi kauli moja au mbili ambazo zinaoana zipasishwe. Tuanze kauli ya kwanza na wenyewe kama jinsi elimu inavyotuomba. Niliporejelea vitabu vingi vya tafsiri katika kauli ya Allah minha khalaqnakum, nikaona wengi katika wana tafsiri wanafasiri, wengine hata wanatafsiri hata bila kwenda mbali kwamba hapa minha khalaqnakum, katika udongo tumekuumbeni, anakusudiwa Adam baba yetu. Wengi wakawa wanasema hiyo kauli hata bila kuleta kauli nyingine, kama Ibn Kathir rahmatullahi alayhi ameleta tu, rahmatullahi alayhi alileta tu hiyo kauli akasema ni Adam hapa, ni Adam. Al-Qurtubi ndo alileta kauli mbili, akasema yani Adam alayhi salam li'annahu khuliqa min al-ard, minha khalaqnakum yani Adam alayhi salam li'annahu khuliqa min al-ard. Hapa tumekuumbeni kwenye ardhi ni Adam hapa kwa sababu ndio aliumbwa kwenye ardhi. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqit kwenye Adwaul Bayan, kitabu kizuri sana cha tafsiri, mwalimu wa kina Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Al-Abbad, yeye alionyesha kabisa kama ni kauli sahih, kauli sahihi ni Adam hapa, yani maana yake kauli hiyo ya Sheikh aliwaambieni kwamba nyinyi asili yenu kwenye manii, kwa hii kauli ya jumhur ndo amechezea na ndiyo amekusudia. Bali Sheikh Al-Amin Shanqit kwenye Adwa al-Bayan akazungumza maneno akatumia pumzi kubwa kuonyesha kama kauli sahihi ni Adam ndio aliumbwa kwenye udongo, lakini watoto wake waliumbwa kwenye maji au kwenye manii. Akasema rahmatullahi alayhi eti waqad dhukira fi hadhihi al-aya al-karima thalathu masail, katika hii aya minha khalaqnakum, katika suratu Taha ndio inapatikana aya hii. Ulama wamezungumzia masala matatu. Masala ya kwanza kuhusu watoto wa Adamu, je, waliumbwa kwenye ardhi? Annahu khalaqa bani adam min al-ard, yani walizungumzia je, au aya yenyewe aya inaonyesha kama watoto wa Adamu waliumbwa kwenye ardhi. Masala ya pili, Allah anaonyesha katika hii aya kwamba atawarejesha kwenye ardhi, ile alipingiki, halina tatizo wala la khilaf, maana tunaona watu wanakufa kila siku warudi kwenye ardhi. Lakini masala ya tatu, atawatoa, atawafufua kutoka katika hiyo ardhi, na ili hali ya maneno mengi. Lakini la kwanza ndio liko na maneno na ndio swali lako limechezea hapo. Akafa anasema amma khalquhu iyahum min al-ard faqad dhakarahu fi mawadi' min kitabihi. Naam, Allah tabaraka taala kuwaumba wanadamu kwenye ardhi amezungumza hilo katika Qur'ani, katika aya tofauti kama aliwaumba wanadamu kwenye ardhi. Tutarudi dalili, kila kundi lina dalili zake, lakini hapa tunazungumzia dalili za kauli ya wengi jumhuri kwamba malengo ya kuumbwa kwenye ardhi ni Adam tu. Akaendelea akisema shekhe, watahqiqu anna ma'na khalqihi an-nas min turab annahu khalaqa abahum Adam minha kama qala ta'ala inna mathala Isa 'inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turab al-aya. Anasema bahthi iliyotulia ni kwamba aliyeumbwa kwenye ardhi, kwenye udongo ni Adam peke yake, kama jinsi Allah alivyosema kwenye aya nyingine, hakika mfano wa Isa kwa Allah ni kama mfano wa Adam, alimuumba kwenye udongo. Nani? Adam, sio Isa. Hakusema khalaqahuma min turab, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu, alhau الضمير yarji ila man? Ila Adam. Mfano wa Isa ni mfano wa Adam, alimuumba Adam kwenye udongo. Ingekuwa kama na watoto zake aliwaumba kwenye udongo, angesema khalaqahuma min turab, Adam na Isa waliumbwa kwenye udongo. Kumsema Adam peke yake ndio aliumbwa kwenye udongo ni dalili kwamba Isa aliumbwa kwenye manii. Hiyo ni dalili ya jumhur ya kwanza. Akaendelea akisema shekhe kwenye Adwaul Bayan, walamma khalaqa abahu min turab wa kanu tab'an lahu fi lkhalq sadaqa alaihim annahum khuliqu min turab. Wakati ambapo baba yao aliumbwa kwenye udongo, basi na wao watoto wanamfuata baba, kama jinsi wewe kusema mimi baba yangu kwenye kabila fulani, mimi siko kabila ile kabila la baba huko, sio kwetu, huko ni kwa na baba. Kama baba yako alitoka Kongo, basi na wewe ni mtu wa Kongo, usikatai bana, usikatai kabila la baba yako. Naam, sawa, hiyo ni dalili. Wakatoa na zile dalili zingine za Qur'ani nyingi ambazo zinaonyesha kwamba Adam ndio aliumbwa kwenye udongo, wengine hapana. Mfano Allah tabaraka wa taala kwenye sura nyingi tu alimzungumza Adam waziwazi kabisa kama alimuumba kwenye udongo. Tazama mathalan kwenye suratu Al-A'raf, suratu Al-A'raf mwanzoni kabisa Allah anasema akitusimulia habari za Adam eti walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Kisha qala ma ma'naka alla tasjuda idh amartuka, kwa nini hukumsujudia? Allah anamwambia Ibilisi, hukumsujudia nilipokuamrisha, kwa nini hukusujudu nilipokuamrisha? Qala ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu, yani ha dhamira rudi kwa Adam, wa khalaqtahu min tin. Ibilisi akasema umeniumba mimi kwenye moto ukamuumba yeye, yani Adam kwenye matope. Na katika suratu Al-Hijr, Allah tabaraka wa taala alipozungumza na Ibilisi iko na mlaumu kwa nia kusujudu, amesema Ibilisi amesema qala Iblis qala ya Iblis ma laka alla takuna masajidin. Allah anambia Iblis kwa nini kusujudu? Qala lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, mimi singemsujudia kiumbe au mtu ulimuumba kwenye salsal. Salsal kama kisa anavyosema wana wa elimu ni udongo uliokauka, min hamain, hamain mweusi, masnun unanuka. Siwezi nikasujudu, nisiwezi kusujudia kiumbe ambacho kimeumbwa katika mambo kama hayo. Hizo ni dalili za jumhur na zingine nyingi wamezitoa, lakini kauli ya pili wanasema kwamba hapana, Adam aliumbwa kwenye udongo na watoto zake waliumbwa kwenye udongo. Tena wakazungumza kwa urefu kabisa jinsi wanadamu walivyoumbwa kwenye udongo. Kila mtu kwenye tumbo la mama yake kuna udongo umechangwa mule na maji. Wakatoa dalili za Qur'ani na za Sunna. Za Qur'ani pale penye Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza kabisa waziwazi kama sisi yote ametuumba kwenye udongo kwa dhamiri ya wengi. Sheikh, tazama kwenye suratu Al-Hajj mwanzoni Allah anasema ya ayuha nnasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Khalaqnakum, sio khalaqa Adam, hakika tumekuumbeni nyote kwenye udongo. Wanasema kwamba ikiwa kama dhamiri ya sisi yote, Allah anatuambia nyinyi wote nimekuumbeni kwenye udongo, vipi mtatoa hiyo dhamiri muweke kwa Adam tu? Wakatoa tena dalili nyingine katika suratu Ar-Rum, wa min ayati an khalaqakum min turab. Katika dalili kama Allah yupo amekuumbeni nyote, kum, nyinyi wote binadamu kwenye udongo. Wakatoa tena zile dalili za kwenye Qur'ani ambazo zinamzungumza mwanadamu, sio Adam tu peke yake. Walaqad Allah anasemaje kwenye suratu Al-Mu'minun mwanzoni? Katika suratu Al-Mu'minun mwanzoni Allah anasema tabaraka wa taala, eti Walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, tumemuumba mwanadamu katika mtiririko au yani yake kwenye kitu kilichochaguliwa. Tumemuumba mwanadamu kwenye sulalatin min tin, katika mtiririko, katika matope. Na hapa wanasema sio Adam peke yake, hapa ni wanadamu wote, kwa sababu Allah alikuwa anazungumzia wanadamu. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, kisha tukamjalia ni tonya la maji likawa kwenye kifuko limemakinika. Thumma khalaqna nutfata alaqatan fa khalaqna alaqata mudghatan, mpaka mwisho aya Allah akazungumzia vipengele vya kuumbwa mwanadamu. Kisha wakafika wanatoa na dalili za hadithi. Hizi hadithi zingekuwa ni sahihi, ingekuwa ni hoja kwao, lakini si sahihi. Na hizi hadithi zinaonyesha namna gisi Allah alivyomuumba mwanadamu kwa urefu, udongo gisi ulivyochangwa na maji. Na hii kauli ndio yenye Qurtubi alimaanisha kwenye tafsiri yake akisema waqila, yani tafsiri ya kauli Allah minha khalaqnakum waqila kullu nutfatin makhluqa min at-turab, kila tonya la mwanadamu limeumbwa kwenye udongo. Ala hadha yadullu dhahir, ala hadha yadullu dhahiru al-Quran, ndio uwinji wa Quran, yani zile aya zote tunazitoa. Kisha kaleta sasa hadithi ya Abu Huraira, qala Rasul sallam ma min mauludin illa waqad dhurra alayhi min turabi hufrati, hakuna mwanadamu isipokuwa amechangwagwa. Hakuna mwanadamu, hakuna aliyezaliwa isipokuwa kumechangwa udongo, umechangwa udongo ukachukuliwa kwenye kaburi lake, atazaliwa, atazikiwa, ukachangwa ule udongo kwenye tumbo lake na maji yake ya uzazi. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo wamejitetea kwayo. Hii hadithi ingekuwa ni sahihi, inaonyesha urefu jinsi mwanadamu alivyoumbwa, ingekuwa ni hoja, lakini si sahihi. Pako watu ambao hawafai kwenye elimu ya hadithi, maana bali hata sio dhaifu, sio dhaifu bali maudhu. Kuna watu ambao haiwezekani hadithi hiyo sahihi. Kisha mathalan pako jamaa mmoja alikuwa anaitwa Sakra, alikubali mwenyewe, alipachika hii hadithi. Na ipo hadithi nyingine ya pili wamejitetea kwayo ya Ibn Mas'ud, Mtume anasema ma min mauludin illa wa fi suratihi min turbatihi allati wulida minha, hakuna aliyezaliwa isipokuwa katika kitovu chake kuna kuwaga udongo ambao amezaliwa nao. Fa idha rudda ila ardhali al-umr rudda ila turbatihi allati khuliqa minha hatta yudfanu fiha. Akishafikia sasa uzeeni, yani akikaribia kufa, anajiongezwa jongezwa karibu na ule udongo ambao umechukuliwa wakati alipozaliwa, alipoumbwa, ili azikwe pale pale penye ule udongo umechukuliwa. Mtume alikuwa anasema sallallahu alayhi wasallam, wa inni wa Aba Bakr wa Umar khuliqna min turbatin wahidatin wa fiha nudfan. Mtume anasema sallallahu alayhi katika hadithi kama jinsi inavyonukuliwa, na mimi Mtume na Abubakar na Umar tumeumbwa kwenye udongo mmoja na ndipo tutakapozikwa. Sema unajua Mtume alizikwa kwenye udongo karibu na Abubakar na Umar. Abu Nuaim anasema katika hadithi, hapana, Abu Nuaim afwan, Abu Asim, ma najid li Abi Bakr wa Umar radiyallahu ta'ala anhuma fadila mithl hadhi, hatupati fadhila ya Abubakar na Umar kama hii, lianna tinatahuma min tinati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu udongo wao ni katika udongo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini hadithi yenyewe ni dhaifu, hadithi yenyewe ni dhaifu, bali sio dhaifu tu, ni maudhua. Pako watu ambao la karama, hawaheshimiki, hawaheshimiki hata kidogo, mpaka ulama wa hadithi wakaiweka hii hadithi kwenye hadithi za maudhu kama Al-Khatib fi tarikh, yani hadithi maudhu pachiko sawa. Kwa hiyo hizi hadithi zinaonyesha urefu jinsi mtu alivyoumbwa kwenye jinsi ulivyochangwa udongo wake na maji yake. Imamu Dhahabi anasema kwenye Al-Mizan, hii hadithi an Ishaq al-Azraq bi khabarin batil, hii hadithi ni batil. Na Ibn Jawzi akaiweka katika al-mawdu'at.
Kwa hiyo hadithi si sahihi, ingawa Imamu Suyuti kama kawaida yake kwenye Lalai kwenye Allali amejaribu kuisahihisha na kuitafutia njia nyingi za kuonyesha kama zinapeana nguvu, lakini njia zote hazikosi udhaifu mzito ambao haiwezekani hadithi ziwe sahihi, hadithi ziwe sahihi. Na kuna kauli ya Ata al-Khurasani, ndiye ambaye alizungumza kwa urefu, ni katika ulama wakubwa, alizungumza kwa urefu namna jinsi huyo udongo unachangwa na mtu kwenye tumbo. Mtu akajifikiria aje huyo udongo unachangwa. Unajua watu wanapenda elimu, hasa watu waliobobea kwenye science, anataka ajue mambo ya ghaibi, ajue ndani imekuwa aje, maji yakachukuliwa vipi, udongo ukachukuliwa vipi, ukachonga vipi. Wanataka wasikie hayo yote wana science wa leo, na ndio maana wanapinga hadithi nyingi na Qur'ani nyingi, ina aya fulani wanazitoa kwenye wingi wake kwa sababu hawajafahamu. Ata al-Khurasani, mmoja katika ulama, amenukuu Qurtubi, ndo amejaribu kuonyesha hilo jambo, akasema idha waqa'at an-nutfatu fi ar-rahim intalaqa al-malaku al-muwakkalu bir-rahim faakhadha min turabi al-makan alladhi yudfanu fihi fayadharruhu ala an-nutfa fayakhluqu Allahu an-nasmata min an-nutfa wa min at-turab. Eti ukisha mwaga tonya la manii ya la maji kwenye kifuko cha mke wako pale, sasa ndo Allah anataka kuumba ule kiumbe. Allah tabaraka taala anakuwa anamwakilisha malaika ambayo amewakilishwa kuchunga vifuko vya kina mama. Anafika anaenda kwenye, anachukua udongo wa sehemu ambayo utazikwagwa, anachukua ule udongo mdogo anauchanga na lile tonya lako la maji. Allah tabaraka taala anafika na kuumba kwa kupitia tonya la maji na udongo. Wakafika wanasema hauoni hata kwenye Qur'ani Allah alithibitisha hilo kwenye aya kwenye Sura Al-Furqan, Allah akaonyesha kama naam, baada ya kusema kama aliumbwa kwenye udongo akasema na kwenye maji. Allah kwenye Sura Al-Furqan anasemaje? Waja'alna min al-ma'i, kwenye Sura Al-Furqan Allah anasema waja'alna min al-ma'i basharan wa sihra. Katika Sura Al-Furqan Allah ameweka wazi hayo, anasemaje? Tutazame kwenye Suratul Furqan. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara faja'alahu nasaban wa sihra. Wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i bashara, yeye ndo alimuumba katika maji wanadamu akawajalia, aliumba kwenye maji. Kwa kifupi wanasema hapa aliumba kwenye maji, ndio yale maji na udongo vimechangwa ikawa ni maji, maji na udongo vimechangwa ikawa ni maji. Lakini hii kaul kwa sababu dalili zake sasa ni dhaifu, dalili zake ni dhaifu, hadithi zote ni dhaifu kama jinsi tulivyobainisha. Na huyu ufahamu wao kwenye Qur'ani ana ujibu. Kundi la kwanza likulizia hii kauli, Sheikh Al-Amin Shanqiti alijibu hii kauli akasema, wama yazumuhu بعض أهل العلم من أن معنى خلقه من تراب أن النطفة إذا وقعت في الرحم انطلق الملك الموكل بالرحم فأخذ من تراب المكان الذي يدفن فيه فيذره على النطفة فيخلق الله النسمة من النطفة والتراب معا فهو خلاف التحقيق. Hiyo kauli iko kinyume na bahthi ya utulivu. Kusema kama malaika anatumwaga analeta udongo, sema tazikwa, unachangwa na ile tonya la mani, anaumbwa, iko kinyume. Lianna alqur'ana yadullu ala anna marhalata an-nutfa baada marhalati turab bimuhla, kwa sababu Qur'ani inaonyesha kwamba hatua ya kumuumba kwenye udongo mpaka hatua ya kumuumba kwenye tonya ni hatua mbili zina umbali. Fahiya ghairu muqarina laha bidalili tartib bainahuma, fahiya ghairu muqarina laha bidalili tartib bainahuma bithumma. Allah ametumia thumma, kisha. Hii herufi katika lugha ya Kiarabu anasema tufidu atartibu watarakhi, huwa inafidisha mara nyingi vitu vimekuja kwa mpangilio, tena kuna muda umepita. Ya ayuha nnasu in kuntum, ya ayuha nnasu in kuntum fi raibin min alba'th fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfa, nimekumbina kwenye udongo kisha kwenye tonya la maji. Lakini hii hadithi yenu inaonyesha kwamba Maji ndio yameanza, kisha udongo kaenda kuletwa pale pe mtu anamwaga tonya la udongo la manii kwenye kifuko cha mke wake, tonya ndio linaanza, kisha udongo unaenda kuletwa. Inapingana na hii aya. Hii aya inaonyesha kwamba ni baada ya hapo. Na kwenye suratu Hamim Sajida Allah anasema dhalika alimul ghaibi wa shahadati al-azizur rahim alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa wa badaa khalqa al-insani min tin, ameanza kumuumba mwanadamu kwenye udongo, kwenye matope. Thumma, kisha sasa jaala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, akajalia kizazi chake kwenye mtiririko wa maji yaliyodhalilika. Kwa hiyo wakaonyesha kama hii aya ndio inaonyesha kwamba hapana, Adam ndio aliumbwa kwenye matope, binadamu sasa wenyewe aliumbwa kwenye, watoto wake waliumbwa kwenye maji yaliyodhalilika, maji mabaya, maji ya manii. Akabatilisha hiyo kauli hivyo, na unaona kama kauli nguvu zake zimepungua na hoja za Sheikh Al-Amin zinaeleweka, mwalimu wa walimu zetu. Hatukumdiriki Sheikh Al-Amin, lakini sauti zake zipo hata kwenye YouTube. Mwalimu wa Sheikh Al-Abbad, mwalimu wa Sheikh Ibn Uthaymeen, mwalimu wa Sheikh Ibn Baz. Kauli ya tatu nimeiona kwa nani? Nimeiona hii kauli ya tatu kwa Al-Fakhr ibn Al-Khatib. Inasema kwamba mwanadamu kuumbwa kwenye udongo inakusudiwa kile chakula, na kila insani makhluq min at-turab lianna aslahu min an-nutfa, kwa sababu mwanadamu asili yake ni kwenye tonya, wa nutfa mukawana anil ghidha, na lile tonya la maji la manii limetengenezwa na chakula, wal ghidha min an-nabat, na chakula kimetoka katika mimea, wa nabat min at-turab, na mimea imetoka katika udongo. Na hii kauli akuiridhia Sheikh Al-Amin Shanqit kwenye tafsiri yake Adwaul Bayan, akaibatilisha kwa maneno machache sana, hakutumia pumzi ndefu. Anasema tu kauli inaonekana wingi wake haiko sawa, akafika asema وكذلك ما يزعمه بعض المفسرين من أن معنى خلقهم من تراب أن المراد أنهم خلقوا من الأغذية التي تتولد من الأرض فهو ظاهر السقوط كما ترى. Hii kauli ya kusema kwamba ameumbwa kwenye udongo kwa sababu ya chakula kinatoka katika udongo, kauli yenyewe iko wazi, imeangukia pua, haingoji hata kuletea dalili. Lakini kauli ambayo kidogo imenisimamisha mimi kichwa, nywele zikasimama, ni hii kauli ya nne. Hii kauli ya nne inadhihirika hivyo, wallahi sijaona mtu aliisema ya kusema kwamba naam, na watoto wa Adam waliumbwa kwenye udongo lakini haijulikani namna jinsi walivyoumbwa. Hii kauli ina dalili za nguvu. Dalili za nguvu ya kwanza ni dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema kwenye hadithi kabisa ni sahihi, hii hadithi sahihi au hasan, anna nabiy sallam marra bilmadina faraa jamaa yahfiruna qabra. Mtume alipita Madina akaona watu wanachimba kaburi, fasaala an, akauliza nini? Faqalu habashiyan, kwa sababu Mtume alikuwa anapenda kuzika watu. Unajua kumzika mtu ni thawabu, Sheikh, bali ni makarim al-akhlaq. Akashangaa kaburi ya nani, mbona tumjui, na kwa vipi, vitu kama hivyo. Wakaambia ni mtu alitoka Habasha, kadima famata, amekuja yani kama alikuja leo akafika na kufa, yani maana yake ana siku nyingi. Faqala Nabii sallam la ilaha illa Allah siqa min ardihi wa samaihi ila turbati allati khuliqa minha. Allah, ona gisi Allah ni wa maajabu, yani alimkogota mpaka kwenye ardhi na mbingu ya ule udongo ambao aliumbwagwa. Yani siku aliumbwa kuna udongo umechukuliwagwa akaumbwa kwao, ndo analetwa kwa yule udongo azikwe. Ya subhanallah. Hii hadithi Sheikh Al-Albani anasema iko na njia nyingi ambazo inafika katika daraja ya hasan. Anasema fal hadithi indi hasan bimajmu'i turuqihi, hadithi iko sahihi. Na hii hadithi hata inaoana na hadithi nyingine sahihi. Kuna hadithi sahihi Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, idha arada Allahu qabda abdin biardin jaala lahu ilaiha haja. Allah akitaka kumuua mtu kwenye ardhi anamwekeaga haja aende. Ikiwa kama Allah alikupangia hapa ndipo utafilia, anakuwekea kitu unakihitaji katika ile sehemu, unaenda kuishi pale.
Ya subhanallah, ona gisi watu wanatoka wanazaliwa Maafrika na sehemu zote wanakuja Ulaya. Kama siku alizaliwa ingemwambia huyu mtoto atakufiaga Ulaya, hangekubali. Lakini maisha yanampiga na nini na nini, anatafuta mpaka anajikutana amefika Ulaya. Kuna watu wanafia Brazil, kuna watu wanafia India, yani ardhi ambayo hautasawara upige picha kama utafikaga, lakini unafilia yuko. Ndio hapo tuambiaga watu msiwe mnatumia logike kwenye Qur'ani, kwenye wahi, mnataka kupinga, mnarudisha wahi kwa sababu ya logike zenu. Msiwe mnatumia akili zenu mrudishe wahi, ni makosa makubwa sana. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Allah kwenye Qur'ani anasema Suratul Luqman, ardhi haijui itafiliwaga wapi wallahi. Unaona sasa? Wallahi mimi kuna mwana mama nimesikia habari, alikuwa buheri kabisa Ulaya na nini, akaenda kutembea Afrika, kutembea tu akafia kule. Subhanallah. Na mtu anaweza akaja Ulaya kwenye matibabu akafilia huko, inaeleweka. Lakini kuna wakati mtu hategemei kufia kwenye ardhi fulani, anaenda tu kwa sababu fulani, anafilia kule. Naam, kuna watu wakati mtu anakwambia mimi sitafilia Ulaya, akifika nikipata pansio yangu naenda zangu kufia Afrika, sawa, inaeleweka, anangoja afilia, anafilia kule. Na kuna watu tunawajua, hata inasemekana kwa Umar alikuwa anataka kufia Madina, akawa hatokagi Madina kwenda kuishi sehemu nyingine. Hata Sheikh wetu Sheikh Al-Abbadi inasemwa hilo neno kwamba hataki kutoka Madina afilie Madina, kwa sababu ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayefia Madina atakuwa shahidi wake, nitamtetea siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu anaweza akapendelea afie sehemu ikawa Allah alimchagulia hivyo, lakini hii kauli imenisimamisha nywele, nikaipiga jicho la tatu, ingawa sijaona alimu anaisema sema vizuri, lakini hadithi ishathibiti, bali wana science wanasema kabisa mwanadamu iko na mchango wa udongo kwenye mwili wake, wana science. Na wana science katika masala kama haya hoja zao zinakuwa zina nguvu. Masala kama haya unaona jinsi leo elimu imebobea, leo elimu ya kidunia wameifanyia research nzito, research ya maajabu, wakavumbua mambo ambayo ni maajabu, ni taufiki ya ajabu walipewa hawa jamaa wa leo, hasa wazungu. Oneni haya mandege yote ambao walivumbua. Ukipanda ndege mwenyewe unaishiwa, ona gari wanaruka mpaka kwenye Apollo, wanakuambia wanafika kwenye mwezi. Oneni TV, oneni simu, wamefika mbali. Sasa kwenye mambo ya kidunia hawa jamaa wakikariri, mara nyingi kauli yao inakuwa na nguvu, na ndio maana hata Mtume swalla salam kwenye mambo ya kidunia alikuwa anapasisha kauli yao wazungu, akasema nimeambiliwa kwamba mtu akikutana na mke wake anamnyonyesha mtoto atadhurika, lakini kaambiliwa kama wazungu wa Roma na Wafursi wanafanya hivyo wadhuriki, akachukua kauli ya wazungu Wafursi kwa sababu ya kidunia. Subhanallah. Na katika bahthi zao nimeona hata matabibu, pako tabibu mmoja anaitwa Jacques Shostak na mwingine anaitwa Martin Ansish, wote wanakukubalia, wanasema kwamba katika udongo au katika mwili wa mwanadamu, wanasema katika matope pako kuna gisi mtu kuna yani maanake kuna tusashi mtu anataka yani pako elimu anataka katika sashe ndogo ndogo za mafuta au mitiririko ambayo inaweza ikamsaidia mtu katika mwili au asidi ya mwili. Na hata kuna jamaa mmoja ambaye ni katika Waislamu waliobobea katika elimu ya science, huwa anajitahidi kufasiri Qur'ani kwa science, ingawa wanakoseaga sana hawa jamaa wanapopinga hadithi za Mtume sahihi, lakini maadamu hawakupinga hadithi, kuna wakati kauli zao zinakuwa na nguvu. Kama anaitwa Hanafi Mahmud. Hanafi Mahmud ameandika bahthi ndefu sana ya kuonesha ni namna gani kwenye mwanadamu pako virutubisho ambavyo vipo kwenye udongo na kwenye matope, kwenye udongo na kwenye matope. Akaonesha mpaka akafika kuonesha yani zile marhala zote zenye Allah tabaraka taala alizungumza kwa Adam, marhala zote ambazo Allah amezungumza kwa Adam, ile marhala yani ile zile hatua, kwa sababu Adam Allah amezungumza hatua tofauti, akasema min turab kwanza, kisha akasema min tin, maana yake maji akachukua akawekwa kwenye udongo ikawa ni matope. Kisha Allah tabaraka taala akafika anasema kal fakhar katika suratu Rahman. Allah anasemaje katika suratu Rahman? Allah anasema Allah anasema katika sura Ar-Rahman eti khalaqa al-insana min salsalin kalfakhar. Salsal kalfakhar kama kisa anasema Zamakhshari ni udongo ambao umechangwa na mchanga ukakauka, yani ukiupiga hata ukiupiga kunakuwa unasikia sauti. Ndio mwanadamu akifa, anafika na vimba kisha anakauka, ukimpiga unasikia sauti. Kisha pakaja marhala nyingine hamain masnun, mwanadamu anafika kuwa kama yani udongo mweusi unaonuka, ndio maiti mkiiacha inaendelea kuwa nyeusi inanuka. Anasema huyu jamaa mbobezi wa ijaz alquran eti taghdhiyatu linsan min nutfatin ila lahdi min at-turab wal ma, mwanadamu yeyote chakula chake na yeye kuanzia katika tonya mpaka kufika kwenye mwanandani ni udongo na maji. Kisha akaandika bahthi yake kwa urefu sana ambao siwezi nikazungumza. Kwa hiyo wanasayansi wanathibitisha kwamba ndiyo mwanadamu iko na pasenti fulani za udongo kwenye mwili wake. Kwa elimu zao za urefu wamezungumza mpaka nikamwona matabibu wengine wanasema eti kama tu anasema eti waqad ربطت بعض الأبحاث العلمية الحديثة بين تركيب جسم الإنسان ووجود العناصر الموجودة في التربة. Mwanadamu pako virutubisho kwenye mwili wake vinapatikana katika udongo. Wallahu alam.